Makafani ya City jijini Nairobi ilipokea mwili wa kwanza wa mwathiriwa wa mafuriko tarehe 3 mwezi huu. Tangu wakati huo, idadi imeendelea kuongezeka ikifikia kilele siku ya Jumamosi ambapo miili iliyopo sasa ni 24. Jumatatu, familia ambazo wapendwa wao wametoweka tangu mafuriko kuanza zilimiminika katika hifadhi hiyo ya maiti kutambua miili ya wapendwa wao. Mwandishi wetu Muthoni Brenda alitangamana na familia hizo walipokuwa wakipitia zoezi la utambuzi wa miili na sasa anatupa taarifa hiyo.
Familia ziliwasili katika makafani ya City jijini Nairobi zikiwa zimejiandaa kwa mabaya zaidi, lakini bado zikiwa na matumaini. Familia hizi zilikuwa zikiwatafuta wapendwa wao ambao wametoweka tangu mafuriko yalipokumba Nairobi siku ya Ijumaa. Kwa wengi wao, hofu yao kubwa ilithibitishwa baada ya kutambua miili ya wapendwa wao. Kila simulizi inaeleza mkasa sawia wa mafuriko, ikionyesha namna vifo hivyo vilivyotokea kwa ghafla na kuacha familia zikikabiliana na majonzi makubwa. Hizi ndizo picha za mwisho ambazo Jerome Mutua alituma kwa wapendwa wake kabla ya simu yake kuzimwa majira ya saa 3 siku ya Ijumaa. Jerome pamoja na rafiki yake walikuwa wametoka kuhudhuria hafla ya utoaji tuzo na baadaye kukwama katika barabara kuu ya Lang'ata. Katika ujumbe wake wa mwisho, Jerome aliwaambia marafiki zake kwamba wangeweza kutoka ndani ya gari hilo iwapo mafuriko yangezidi.
Truly, this was unfortunate that such young, promising men, particularly the one that won an award, actually never got to take this award to their home.
Kundi la waendeshaji bodaboda kutoka Kibra lilijawa na huzuni baada ya kutambua mwili wa mwenzao Nicholas Chalo ambaye alizama kwa mafuriko baada ya kumbeba abiria.
Customer alinikujia akaniuliza unafika DC na pesa ngapi? Nikamwambia 150. Yeye akasema ako na 100. Katika hiyo hali ya mvua, customer mwingine akanikujia nikambeba. Kwa hivyo yeye alienda na ule customer ambaye alikuwa na hiyo 100. So mimi kwa hiyo muda yote alipokuja hatukuwa na habari ya kwamba kijana wetu kumbe alizama na maji hapa Makina.
Familia ya Paul Saratija pia imekuwa na wakati mgumu kukabiliana na msiba wao. Kulingana na familia hiyo, wafanyabiashara katika eneo la Grogan, Nairobi, walishuhudia ndugu yao akisombwa na mafuriko na juhudi za kumtafuta zikaishia hapa katika makafani ya City.
Kwa hivyo aliposombwa na maji tu hivi, kuna watu walimuona ambao wanamfahamu. Sasa kulikuwa na ndugu zake wengine ambao walikuwa hapo pembeni, wakamwambia ndugu yenu amechukuliwa na maji. Sasa alivyoambiwa ndugu yenu amechukuliwa na maji, hapo sasa ndio tukaanza shughuli ya kumtafuta. Tukamtafuta hiyo siku Friday wakatafutwa, hakuonekana.
Kwa familia ya Suleiman kutoka Parklands, masaibu yao yalichukua mkondo tofauti. Kijana huyo alipotea siku 6 zilizopita na baadaye mwili wake kupelekwa katika makafani ya City siku ya Ijumaa na kusajiliwa kuwa alifariki kwa kuzama katika mafuriko. Ila familia yake inasisitiza kuwa huenda mafuriko yalitumiwa na waliomshambulia kuficha uhalifu wao, jambo linaloangazia zaidi athari pana na maswali yanayoendelea kuibuka kufuatia mafuriko makubwa yaliyoshuhudiwa Nairobi.
Tunataka tu justice. Tumekuja huku tunaambiwa ni drowning. Tukimwona hakuna drowning yoyote amefanyika. Umepata amekatika, amepigwa tocha. Hadi tunaweza ona wrist zake zinaenda kukatika.
Huku mafuriko yaliyoshuhudiwa Ijumaa yakiendelea kuacha athari kubwa, familia zilizofika hapa katika makafani ya City jijini Nairobi yanaelewa fika athari ya mafuriko hayo. Muthoni Brenda, runinga ya TV47 kutoka makafani ya City, Nairobi.